Kimezingatiwa pamoja na viongozi au partner wangu ambao na leo tunaingia nao mikataba, Clouds Media Group, lakini vile vile Azam Media pamoja na GSM. Nina faraja kubwa kuwafahamisha Watanzania leo ni siku kubwa kwangu na ni siku ya kihistoria kwa wananchi kabisa wa Tanzania, hasa hususan wapenda michezo. Siku ya leo tumewaita hapa, kubwa tunalokwenda kuwafahamisha kwamba the fight is on, ikiwa na maana kwamba leo hii tunatangaza rasmi pambano kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, ambalo pambano la, mimi nasema ni hili ni pambano la wananchi, wananchi wao ndio wameamua. Pambano la Dullah Mbabe vs Twaha Kiduku ni pambano litakalokuwa la ubingwa wa taifa wa kilogramu 76 ambao ni super middleweight. Mahasimu hao wawili walishawahi kukutana hapo awali na pambano lao ambalo lilikuwa ni draw, lakini ilikuwa ni controversial draw, kwamba wadau wengi hawakukubaliana na lile, lakini sasa tunakwenda kumaliza huo ubishi na tutafahamisha hivi karibuni kwamba pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium na pambano hili litapigwa tarehe 28 mwezi wa 8. Kwenye pambano hili lisingeweza kufanyika bila kuwepo kupata big support. Kwanza naweza kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Wizara ya Michezo kwa kuweza kutusaidia kubwa kabisa la kuweza kupata uwanja huu wa Uhuru Stadium. Kwa nini tumelipeleka Uhuru Stadium? Tunatambua pambano hili ni la wananchi. Wananchi ndio wanataka kuiona pambano hili. Tumeona kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo inawezesha wananchi zaidi ya 20,000 wakawa kwa pamoja kuweza kuangalia pambano hili la kihistoria litakalofanyika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile lisingeweza kufanyika kama tusingeweza kupata support kubwa ya Azam Media. Tusema sema Azam Media tunawashukuru sana leo hii, hata uweza kwamba leo hii mnavyoona press hii tunakwenda live, lakini vile vile pambano hili litakwenda live kupitia Azam Media na I believe Sports H2. Yes, HD2. Lakini vile vile naweza kuwashukuru Clouds Media. Mkiangalia kwamba media kubwa nchini Tanzania zimeungana kwa pamoja, kuna jambo. Yaani kuna jambo kubwa, kelele zitazokwenda kupigwa, lakini vile vile tunatarajia kuhamasisha Watanzania waweze kuangalia vipaji vikubwa, bondia kama ambao mabondia wetu hawa ambao wamefanya vizuri nje ya nchi na ndani ya nchi. Twaha Kiduku, Dullah Mbabe ambaye wengi mnafahamu, hivi karibuni Dullah Mbabe aliweza kunyakua ubingwa wa WBO, ni bondia wa kwanza kunyakua ubingwa wa WBO wenye ukubwa huo ambao alifanya nchini China baada ya kumpiga bondia kutoka China. Lakini sasa hivi amerudi nchini Tanzania, anatafuta ufalme wa nyumbani kuwa bingwa wa taifa, na hapa atakutana na bondia Twaha Kiduku ambaye tayari anao ubingwa huo, anaushikilia ubingwa huo, anakwenda kumchallenge ili kuweza kupata ubingwa halisi nani kwa kipindi hichi.